Pakubwa huduma tofauti za afya. Sasa wanaougua maradhi ya ukimwi wakilalamikia kutopata dawa za Septrin. Hili limeathiri pakubwa wagonjwa wa ukimwi ambao huhitaji sana dawa hizo. Mumbi Chege ameandaa taarifa hiyo.
Idadi kubwa ya wagonjwa wa ukimwi nchini wanalalamika upungufu wa dawa aina ya Septrin inayokinga mwathiriwa kutokana na makali ya ugonjwa huo. Wengi sasa wakisalia kuhangaika kutokana na upungufu huo ambao wanasema umechangiwa pakubwa na janga la korona.
Septrin is basically an antibiotic that's supposed to prevent you from getting opportunistic infections, things like homa, cold, coughs, a type of pneumonia that is PCP, it's a type of pneumonia, and so many other infections, these small, small infections that you keep on getting now and then, now and then, baridi, change of weather and stuff. So Septrin, that is its function. And we have, especially for people whose viral load is quite high, Septrin is like the drug that ensures you don't get sick. It prevents infections because now if your virus is high, then it means your immunity is quite low. So Septrin prevents you from being exposed to infections.
Michael Ngugi, ambalo sio jina lake, akielezea kuwa hajaweza kupata dawa za Septrin kwa muda wa miezi 5 sasa. Ni suala ambalo wanasema limeathiri afya yake kiakili.
Remember the issue of COVID ime drastically some of us are not working, some of us are still working, but salary is not the same. Yeah.
How long have you gone without
Right now probably karibu 5 months hivi maybe, from around April to now. We have facilities, alafu zote, all the facilities that I know, hakuna Septrin. What is zitakam zitakuja places dose inakuwa like 30 bob, 25 bob, or ikienda chini sana inakuwa 15 bob pa ka tablet, sino? So Yeah.
Tablet.
So if you're buying for 10 days, inakuwa sachet ya 10 days inakuwa 250, sino? On top of that, you're also struggling to feed yourself or rather maybe hata your siblings.
Mwanzoni wa mwezi wa tisa, halmashauri ya kukabiliana na wanaougua maradhi ya ukimwi NASCOP ilituma barua kuthibitisha upungufu wa dawa ya Septrin nchini, huku ikiahidi kufuatilia suala hilo na shirika la kusambaza dawa nchini KEMSA.
Money for procuring, which is the issue, we are not sure. But the government itself has sent a letter and they've confirmed that actually Septrin is not available.
Washikadau katika vita dhidi ya maambukizi ya ukimwi wakilalamika matatizo haya yataathiri hatua zilizopigwa kupunguza idadi ya maambukizi. Mumbi Chege, TV47.